Praise the Lord. Nilipokuwa nikiangalia ujumbe wa wiki ambayo imerudi nyuma, Mungu ameongea nasi sana sana juu ya inheriting our mountain, na tukatabua kumbe kuna milima tunayo inayofaa tuimiliki. Praise the Lord. Na tukasoma neno nyingi, na kuna yule mtu ambaye the main character mwenye tulikuwa tunaangalia sana alikuwa Caleb, na kwenye kitabu cha Joshua 15 ndipo tuligundua akisema ya kwamba sinipewe mlima wangu. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa sababu niliuona, na tukasema ya kwamba usipoona mlima wako hauwezi uclaim, hauwezi upigania. So usipouona hautaupigania, hautaudai na hautaupokea. So tukaangalia na tukasema lazima mtu aone mlima wake. Bwana wetu apewe sifa. Usipouona utakuwa unasikia watu wakiongea nimepokea, lakini hautaupokea. Na nikagundua katika maandiko, wakati Mungu alipoongea na watu wengi katika maandiko, kuna wakati alimwambia Abraham toka nje, alafu aliporudi alimuuliza umeona nini? Nini unaona? Bwana wetu apewe sifa. So akasema ya kwamba nimeona nyota nyingi, naye akaambiwa hizo nyota vile zimekuwa nyingi, hivyo ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Praise the Lord. So hata wakati Abraham alikuwa hana mtoto, alikuwa ameona inheritance, the inheritance, ile urithi wake ya watoto. Praise the Lord. So alikuwa na udai, ana uclaim kwa sababu alikuwa amewaona, Mungu alimuonyesha. So siku ya leo usipofunguka macho uone mahali ambapo Mungu anakupeleka, kile ambacho Mungu anafanya na maisha yako, hautadai baraka kwa sababu utadai nini? Bwana wetu apewe sifa. Aliposa ukiangalia mtu kama Paul katika maandiko anasema ya kwamba mimi nikiwa Paul sirushagi gume kwa hewa without a target. Hiyo ni kusema ukirusha jua gumi kwa hewa, you are aiming nothing. Praise the Lord. But ukiwa una kitu ambacho unataka kugoga, hautarusha tu gumi, you are targeting it. Praise the Lord. Na wiki hiyo tukaangalia mambo mengi, na siku ya leo naamini ya kwamba macho yetu hata yatafunguka ili tuweze kuona kile ambacho tunaweza dai. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa nikiangalia katika maandiko kwenye kitabu cha Second King verse 5, chapter 5, inaongea juu ya certain girl, na alienda mahali na akawa mjakazi kule, lakini baada ya kukaa akagundua ya kwamba this man ambaye naishi kwake ako na ugonjwa, na ugonjwa ambao ako nao kwetu kule nimetoka, huu ugonjwa huponywa. Praise the Lord. Kwa sababu inaletwa na dhambi, na kwa hivyo akienda kwetu atubu dhambi, aambiwe vile atakavyofanya katika nchi yangu, atakuwa sawa na ugonjwa utapona. Praise the Lord. So yule mchichana alifungua huyu Naaman macho ili aone kile ambacho hakuwa akikiona. Praise the Lord. He was a great man bila kuona mlima wake wa healing, sababu tuliangalia katika maandiko na tukaongea juu ya so many mountain. Tuliongea mountain about the mountain of health, Mountain of education, mountain of marriages, mountain of businesses. Praise the Lord. Tukasema those mountain unastahili uzione, uone ni mountain gani, na ukifunguka macho uone hii mlima ndio nahitaji, alafu unachukua hatua ili uweze kupokea. Praise the Lord. Sababu wakati Naaman alipouona kabla ya kwamba hata kana kwamba hapa kwenu mlima huo hauko, kwa wana wa Israeli huo mlima uko. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa tulikuwa tukiangalia the giant, na tukaangalia katika neno ambalo tulikuwa tukisoma, tukaangalia the giant, kwa sababu katika hiyo mlima hata kana kwamba umeuona, who dwell there, ni akina nani wanaokaa katika huo mlima. Na tukasema kulikuwa na majitu ambao waliokuwa wamekalia hiyo milima. Bwana wetu apewe sifa. Alafu tukaangalia ili uweze kushinda hiyo milima unastahili, kwa sababu hiyo milima male majitu, tukasema tulikuwa tukiangalia ni akina nani wale majitu walio katika ile milima. Bwana wetu, umeuona mlima, lakini lazima ujue ya kwamba kuna giant ambaye amekaa pale. Mtu kama Naaman, unafikiria kwenda kwa Israeli na kusema ya kwamba nataka uponyaji hapa, kuna mlima wangu hapa wa uponyaji, alafu alikuwa adui wa Israeli. It take courage kwake kwenda. Praise the Lord. Aliamini na akasema hata nife. The giant of fear iliyokuwa imesimama mbele zake, he overcome it. Akasema kunajua kuna jitu la hofu la uoga, lakini lazima nilishinde, lazima nipigane kwa sababu nisipoipiga, nisipoishinda, nitatoka bila uponyaji wangu. Bwana wetu apewe sifa. Kwenda kwa adui, maana Israeli walikuwa wadui wa Wafilisti, na anaenda kusema pale, nataka uponyaji wangu huku. Amen. So it take courage. Ningetaka nisome neno fupi then nikuelekeze kidogo ambacho na hizi ndani yangu Mungu ametia. Amen. Sababu Mungu wetu ni mwema. Tutasoma kwenye kitabu cha Joshua. Tumekisoma tena wale ambao tumekuwa nao, but I am going to read it again and I know God will bless us in the book of Joshua. Joshua chapter 14. Tutaangalia, ukisoma mstari wake, wale ambao tulikuwa nao ibada ya kwanza tulifikisha mstari wa 8, lakini ningetaka nisome hapo chini wa 9 na kidogo sana, alafu niongee maneno mawili, alafu tuweze kuomba. Mstari wake wa 8 unasema, wa 9 unasema, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyanga itakuwa ni urithi wako, urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani. Na saa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu, hata sasa mimi sina nguvu, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Mungu alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana Alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Wakanani walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. 13 Yoshua akabarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Nuni Hebron kwa urithi wake. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebron hapo kwanza uliitwa Kiriathi Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita weziwe wote katika hao wana wa, hao Waanaki. Hiyo ndio hiyo nchi ya nayo ikatulia, vita vikakoma. Praise the Lord. Mungu abariki neno lake. Nimesema ni kusomee ili upate kile ambacho tumekuwa tukiangalia wiki hiyo, na niko na uhakika hata dakika hii utapata kitu. Amen. Tumesoma kuhusu Joshua na Caleb, na sana sana the main character hapa ni Caleb, na ambaye Biblia inasema ya kwamba aliuona mlima wakati walipokuwa wametumwa wakaspy the land. Bwana wetu apewe sifa. Na hiyo nikajifunza kitu, mambo mengi ambayo Mungu anataka tuyarithi one way or the other, anafanya uyajue na uyaelewe. Nilikuwa naambia watu wa maombezi siku ya Wednesday, na Mungu akanikumbusha, nilitembea Eagles Hardware, nilikuwa nimeenda kuangalia ile ya pale juu, alafu nikakuta ile hardware vile imejengwa. Okay, badala ya kuconcentrate sana na vitu vilivyokuwa kule ndani, sana sana niliconcentrate na huo ujenzi. Sijui kwa nini, nikasikia moyo wangu unaangalia ule ujenzi, na nikasikia ndani yangu Mungu amenirudisha miaka mingi zaidi ya miaka 20 nyuma, mahali ambapo siku moja nikiwa sijui kama nilikuwa nimelala au sijui nilikuaje, lakini I see even today there is that picture in my hand niliyoiona nikiwa na kanisa kubwa sana. So nilipoingia Eagles Hardware, badala ya hata kana kwamba tulitazama vitu nyingi, moyoni mwangu niliangalia hii nikaona yaweza kuwa kanisa kubwa sana kwangu. Praise the Lord. Alafu nikaanza kuipaga vile ambavyo ningetaka iwe, nikajaribu kuangalia imejengwa na nini, nikakuta ya kwamba imejengwa na chuma cha nguvu sana. Praise the Lord. Nikaona kumbe chuma kama hizi inaweza nisaidia kujenga. Nikaanza kuiona na moyo wangu ukaigiwa na hiyo tamanio ya kwamba ningetaka saa hii kuona lile kanisa ambalo Mungu wangu ulinionyesha those years. Praise the Lord. So niliingia katika hali ya kutamani tena, kwa sababu kuna kitu Mungu alifufua ndani yangu ya kuona kile nilichokuwa nimeona zamani, ijapokuwa saa hii ni I am imagining, kwa sababu nilikuwa nimeona church kubwa sana by then, na Mungu akaniambia by that time hata sikuwa mchungaji, nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa nalia nashindwa sasa nitaenda wapi, nitakuwa nini? Hapo ndipo Mungu alinifunulia akaniambia kwamba utakuwa mtumishi wangu. Alafu akanionyesha kikanisa kubwa, na lile kanisa ambalo Mungu wetu alinionyesha still mpaka siku ya leo sijawahi repossess. Praise the Lord. Na nilipoiangalia nikasikia ndani yangu Mungu akiniletea hiyo picha ya kwamba it is now your high time ya kushuhudia ili uweze kupokea au kupossess kile ambacho nilichokuahidia. Bwana wetu apewe sifa. Na kitu moja ambacho nilikuwa nikiangalia sana, unajua mambo mengine ambayo Mungu anatuambia kwamba nataka uyapokee, hii ndio mlima wako, hizi ndizo baraka zako, hauwezi kuzipokea hivyo tu.
Gharama mtu huwa analipa. Bwana wetu apewe sifa. Hauwezi amuka asubuhi useme ya kwamba hii ndiyo baraka yangu. Unaweza iclaim, lakini ili uweze kuishota na kuiteka, there is a work you are supposed to do. Na hii ndio unakuta ya kwamba watu wengi tunajua Mungu ametuahidia nini, lakini tunakufa bila kukamata. Sijui kama hii ndio iliyofanya Biblia iseme ya kwamba waliiona hiyo nchi kwa mbali, lakini walikufa wakiwa wanaitazamia. Unajua, unaweza ona your blessing uione kwa mbali, alafu ukufe tu ukiwa unaitazamia. Mimi nimekataa ile baraka ambayo niliiona, nikufe tu nikiwa naitazamia. Nataka nikufe nikiwa nimeipossess. Praise the Lord. Maana iko watu waliiona na okay, ijapokuwa Mungu alikuwa anaongea vile katika maandiko, wakaiona nchi wakakufa akiwa wanaiangalia, lakini hawakuipokea. Siku ya leo, it is my prayer, ile nchi ambayo Mungu na baraka ambazo Mungu amekuonyesha, uwe na ule uwezo wa kuipokea. Siku moja nilienda kaburini kule kaburini, sikuwa nimeenda, nilienda mazishi, lakini mtu mmoja akaniambia, unaona hii kaburi, unaona hao watu wote? Kaniambia hawa visions, dreams, talent, mali zenye zimezikwa hapa ni mingi sana. Praise. Maana mali sio, it is what is in your head. Ni kile ambacho kiko katika kichwa chako, ni kile ambacho Mungu amekuonyesha, amekiweka. Praise the Lord. So kama hautakuwa umekitoa kutoka from your mind, alafu kinakuja kinakuwa kitu ambacho kinaweza shika, kinaweza guzwa. Bwana wetu apewe sifa. So hiyo itakuwa ni kama just only dream, just only vision. And it is my year this, hata tunapotamatisha huu mwaka, naambia Bwana, mimi nimekataa kabisa kukufa nikiwa ninatazamia, nataka kupokea sasa. Bwana wetu apewe sifa. Na ilifika wakati wa Caleb, maana kitu moja ambacho kilizuia na huwa kinazuilia watu waone alafu washindwe kuingia au kupossess ni kutofuatilia Mungu na kutofanya Mungu mwaminifu. God is faithful, praise the Lord. Lakini nawe unastahili uwe mwaminifu kuyashika maneno yake. Bwana wetu apewe sifa. Kile ambacho amekuahidi. Unajua, see, okay, our heavenly Father, he is faithful. Lakini nami nafaa niwe mwaminifu. Na kuwa mwaminifu ni kusema ya kwamba naamini kile yule aliyeniahidi ni mwaminifu. So nalishika lile neno ninapoelekea, ninapoendelea, nalishika hili neno nikiendelea, nikijua atanikabidhi nitakaposhinda. Praise the Lord. So imefika wakati sasa ameingia katika nchi na ameona sasa huu mlima wake, na Biblia imetuambia kwamba huo mlima ulikuwa unaitwa Kiriathi Arba, maana mwenye huo mlima alikuwa anaitwa Arba. Na Biblia inasema ya kwamba huyo mzee aliyekuwa anaitwa Arba alikuwa mtu mkubwa kupita wenziwe wote. He was so great man. Bwana wetu apewe sifa. Na he was not great tu katika, okay, Mungu alikuwa mkubwa, alikuwa na uwezo, na hata watoto waliozaa walikuwa watoto walio na uwezo. Bwana wetu apewe sifa. So alifika mahali hapa panaitwa Kiriathi, huo mlima unatajwa kama Kiriathi Arba, na akasema huu mlima Kiriathi Arba, it belong to me, maana niliahidiwa. Bwana wetu apewe sifa. Na naona watu wakimkaribia wanamwambia hakika ulikabidhiwa, na okay, haikukabidhiwa the tribe ya Jews wote, ni yeye mwenyewe. So yeye personally lazima angepigana ili aweze kurithi yeye mwenyewe, he himself pamoja na watoto wake. Na ndiposa anasema ya kwamba alipouona, alipoangalia wale wako pale, Alipoangalia wale vile wako, akasema niko na 85 years. Bwana wetu apewe sifa. Lakini akatangaza zile nguvu nilizokuwa nazo for miaka 40, the same same strength niko nazo. Kile ningeweza kufanya 40 years even today. Kuna kitu kinachotusaidia turithi kilicho mbele zetu, kutangaza ya kwamba I am not weak. Na ndiposa Biblia inasema in the book of Nehemiah, inasema ya kwamba let the weak say I am strong. Wacha wasio na nguvu waseme ya kwamba niko na nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Unapotangaza hata kana kwamba unajua nguvu za kushinda haziko katika mwili. Praise the Lord. Haziko katika miili hii yetu, lakini ziko ndani yetu. So unaweza onekana ukiwa hafifu, ukiwa umedhoofika, lakini ukiwa na hiyo nguvu ya ndani, na ujue ya kwamba kile ambacho Biblia inasema ya kwamba okay, Biblia inaongea okay, mtu wa nje anadhoofika. That's what the book in the book of Second Corinthians inasema chapter 4 verse 16. Inasema ya kwamba mtu wa nje anachakaa. There is a time unaweza kuta ya kwamba mtu wako wa nje anachakaa, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini mtu wa ndani anapata nguvu siku baada ya nguvu, anatoka from one glory to another. Praise the Lord. So ukiangalia mtu wa ndani, wa nje, unaweza kufa moyo. Watu wakiangalia mtu wako wa nje wanaweza kukuvuja moyo, wanaweza kukuambia haiwezekani, lakini ukiangalia mtu wako wa ndani ambaye Mungu wetu anamfanyia kazi. Praise the Lord. Maana mtu wa ndani, ile mikono inayofanyia mtu wa ndani kazi sio hii mikono ya, sio mikono yetu. Kujenga hii mwili ili ninone ni mikono yangu, kukula, kukunywa nini, nitapanuka niwe na miraba nne. Lakini mtu wa ndani, kuna kazi Roho wa Bwana huwa anafanyia maisha ya mtu. Praise the Lord. Kuna kazi Mungu anafanya. So yeye Caleb, hata kana kwamba angeangazia sana, hakuangazia maisha mambo ya nje. Aliangalia ni kazi gani Mungu amefanya ndani yangu. Akasikia kwamba I have faith, niko na imani kama niliyokuwa nayo for 40 years. Bwana wetu apewe sifa. Na akasema ya kwamba nitairithi hii nchi because niko na ile imani. Na Biblia inasema ya kwamba so akaanza kumwambia Caleb, Joshua, si ulisikia, nipee huu mlima niweze kuurithi. Na tukaangalia, tulikuwa tukiangalia kidogo, na siku ya leo ningetaka nipitie kidogo the giant zenye zinazuilia mtu arithi that land, hiyo nchi, majitu ambao wamekalia pale, ambao Biblia inasema imetuambia kwamba walikuwa wana wa Arba. Nilipokuwa nikisoma juu ya Arba, maana ya Arba ni mtu aliyekuwa na mkufu kwa shingo. Maana yake ni mkufu kwa shingo. Sijui sana sana inamaanisha nini. Bwana wetu apewe sifa. Lakini maybe inaongea juu ya king, mtu ambaye alikuwa hodari. Lakini tunakuta ya kwamba Caleb anasema ya kwamba nitaingia huu mji. Bwana wetu apewe sifa. Na tukaangalia tukasema, nitakupitia kidogo alafu niangazie wale ambao hawakuwa, haina shida sana. Lakini wale ambao tumekuwa nao, you are going to build from kile ambacho tulijifunza. Praise the Lord. Tukasema ya kwamba katika hiyo mlima ambao tunadai kuna wale majitu, nikawaelezea some of the giants na nikaongea juu ya one giant ambaye anaitwa fear. Kuna katika huo mlima kuna jitu ambalo linaitwa uoga, na uoga linasababisha wewe uogope. Praise the Lord. Usipoishida, I remember sita dwell sana juu ya uoga kwa sababu we have covered it. Hapa kuna Sunday moja ambayo tuliongea undani juu ya uoga, lakini hiyo jitu limekaa pale katika ule mlima.
Unapojaribu kuingia, praise the Lord, unaliona likitembea, unarudi nyuma. Unapojaribu linakuzuilia. Kuna mambo mengi Mungu anataka kuyatufanyia, lakini spirit of fear, it is dominating in our life. Ndio imetada kwa huo mlima. Bwana wetu apewe sifa. Wakati mwingine hata uoga mwingine unakuaga uoga wa watu. Bwana wetu apewe sifa. Unasikia sasa nikifanya watu watasema nini? Bwana wetu apewe sifa. Ni wakisikia. Unajua hata wakati mwingine kuna watu hapo wanastahili waende yadi ya gari, waangalie gari ambayo watanunua na Mungu atawapea. Lakini we unaangalia, hata ukisikia Mungu atakupea gari, utafikiria sasa ukienda ulizwe unataka nini hapa kwa yard? Unajidharau, unasikia uoga, watasema nini? Siwezi enda. But have faith. Wakati mmoja enda pale uweke mikono mifuko. Praise the Lord. Uanze kutembea. Uanze kuwauliza, nionyesheni kagari kale kazuri kamama kamutumia tanie. Praise the Lord. Usiangalie mfuko, lakini angalia kile investment ya rohoni ambayo Mungu ameweka. Suguka, usiogope. The fear inazuilia. Hata mtu akiona mlima wake anashindwa na kuingia. Siku ya leo naamini ya kwamba we are going to overcome the spirit of fear. Roho ingine tuliyoiangalia, tuliangalia the spirit of discouragement. Hii roho ya ni giant ambao husimama mbele zetu, inaitwa kufuja mtu moyo. Bwana wetu apewe sifa. Na watu wengi wamefujwa moyo. Nilikuwa nikisikiza our Apostle Kimani siku moja akihubiri, na siku moja akasema kuna wakati mtu mmoja alikuwa katika ndoto. Alafu akiwa katika ndoto akaona shetani. Na akaona shetani akiwa na chondo. Alafu ndani ya kile chondo akakuta kuna silaha nyingi. Alafu akiwa na zile silaha akaona kuna silaha nyingine yule mtu ameshika kwa mkono. So akauliza, na huyu shetani ni silaha gani hizi zote ambazo ameweka kwa chondo na kingine ameshika kwa mkono? Praise the Lord. Akamuuliza, hii ya mkono inaonekana ndio effective sana, ni gani hii? Akaambiwa hiyo inaitwa discouragement. Praise the Lord. Inaitwa kufuja mtu moyo. Bwana wetu apewe sifa. Siku ya leo ni wangapi ambao walianzia Januari wakiwa na furaha kubwa, lakini saa hii wamekufa moyo? Hawana amani, hawana matumaini ya mwaka huu, hawaamini ya kwamba watamalizia vizuri, na hata hakuna kitu walifanywa, lakini shetani amewafuja moyo. Wakati mwingine huwa watu unaweza amka asubuhi ukute shetani alirusha usiku ile silaha kwako. Unasikia hata hakuna kitu ambacho kinafanya okay, unasikia kwamba si hauna amani. Hauna amani kwa sababu unasikia kwamba moyo wako umefujwa. Hata sio mume amekuambia kwamba utahama, hata hakuna road amekuja na akakwambia kwamba umlipe, lakini unasikia hauna amani, umefujika moyo. Hii roho ya kuvujika moyo, it is one of the of giant ambao zinazuilia sisi to possess. Bwana wetu apewe sifa. There was a time nilikuwa huwa nasema nilikuwa nataka kuoa, but nikiwa katika njia nikapanda viazi. Nilipopanda viazi, by that time viazi ilikuwa inafanya vizuri na nilipanda ya msimu, lakini wakati ilipotoa maua nikaamuka asubuhi moja kuangalia shamba, nikakuta yote ni white. Wakati mwingine kule kwetu kunaangukaga ile barafu ilikuwa imeanguka kwa shamba langu lote. Nilipoangalia nikasikia nimekufa moyo, maana kile nilichokuwa natarajia kutoka kwa hiyo nikaona sitaipata. Shetani anaweza tumia physical thing to discourage your inner man ili ushindwe kupokea Mungu alichokuahidia. Praise the Lord. Nilisikia kwamba ni kama sitaoa, ni kama nimeshindwa, sasa maisha yangu imefika mwisho, kwa sababu kama viazi imeisha, sina matumaini mengine.
Kuna silaha hii shetani anatumia, anagonga kitu unakufa moyo. Praise the Lord. Anagonga biashara, unashindwa sasa, na ulikuwa na matumaini makubwa. Ukiangalia biashara iko chini, inalia, inagaragara, unauliza sasa, niĩ nĩngatuĩka mũndũ kweli? Mimi nitafanyika mtu kweli? Shetani anatumia silaha ya discouragement, na ningetaka kutangaza ya kwamba the giant of discouragement ambayo inazuilia wewe you possess your mountain, na tangaza ishindwe. Praise the Lord. Nilikuwa nasoma juu ya certain person, na siku moja alikuwa anaitwa Lawrence Hanratty. Lawrence Hanratty alipitia mambo mengi ya kumvunja moyo, na kitu moja ambacho nimekuja kuelewa ni ya kwamba hata ukipitia mambo ya kukuvunja moyo, ni mtu hukubali kufungua mlango wa kuvunjwa moyo. Praise the Lord. Kwa sababu Hanratty Lawrence alikuwa anasema ya kwamba kuna siku moja aliamuka asubuhi akakuta ya kwamba ile kazi aliyokuwa akifanya imeisha yote. Siku moja akiwa kwa barabara, gari yake ikaaguka ikaisha, na akabaki akiwa kiwete. Saa akawa na kesi kwa ajili ya alipwe gari na akatafuta malawyers. Na walipokuwa wanafanya kesi, one of the lawyer akaichukua mke wake na akaenda naye. Praise the Lord. So alikuwa na shida baada ya shida, lakini akakiri akasema ya kwamba even though haya yote yametendeka, still there is hope. Kuna matumaini. Kile kinachofanya tushinde be the giant of discouragement, ikikwambia haitawezekana, it is the hope that you have in God. Ile matumaini uliyo nayo na Bwana, hiyo ndio inakusogeza na inafanya, na hii that hope ndio iliyofanya mama ambaye alikuwa mkongwe, alikuwa mzee, hata alipoambiwa ya kwamba Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba through hope aliamini ya kwa, kupitia ile hope alipata uwezo wa kuzaa mtoto hata akiwa mzee. That hope, usikufe, usi lose hope. That giant of losing hope, tuishinde. Joshua kama Caleb kama ange lose hope, hange possess Hebron. There is your Hebron ahead of you. Kuna mlima wa Hebron, na huu mlima ukiangalia kwenye kitabu cha in the book of Joshua 15 utakuta ya kwamba ulikuwa mlima huu ulikuwa hata na vijito vya maji, ulikuwa mzuri, it was so good, it was so nice. So it is my prayer we overcome this spirit. Praise the Lord. One thing ambayo inayofanya tuishinde, recognize wakati shetani anapoamuka na kukuvuja moyo. Bwana wetu apewe sifa. Iko recognize, sema ya kwamba na hii ndio Daudi alirecognize siku moja, wakati I think sijui kama ni wakati alikuwa anafukuzwa na Saul, na akafika mahali ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 18 118, I think verse 10 anasema ya kwamba lakini mimi kama David I won't die, sitakufa. Bwana wetu apewe sifa. Ukisikia mtu akisema sitakufa, amesukumiwa na kifo. The spirit of death inamsugukia, inamvuja moyo, anajitia moyo, anasema lakini mimi sitakufa. Bwana wetu apewe sifa, kwa sababu ya ahadi niliyoahidiwa. Mtu akitambua ya kwamba kabla sija possess my mountain, lazima nikatae na the spirit of discouragement. Ukishindwa nayo utaiona kwa mbali, lakini hautaipokea. Praise the Lord. So recognize ni kitu gani shetani anachokitumia, na Mungu wetu ni mwaminifu. Praise the Lord. Tukaangalia on that week, tukaangalia juu ya another weapon ambayo shetani anatumia. It is the weapon of jealousy. Lakini saa hii ningetaka niongee kidogo nawe juu ya one of the weapon ingine ambayo ni giant yenye iko katika ule mlima, inaitwa the giant of anger, hasira. Praise the Lord.
Yaani ningetaka tu kwa dakika chache nimekuelezea, lakini ningetaka nimalizie na hii one of these giant ambayo ilionekana katika ule mlima inaitwa the Aga. Na ninapoangalia unaweza shindwa, hasira inaweza kuwa jitu, inaweza nizuilia. Ukiangalia the man of God Moses, kile kilichofanya asiingie in his land I possess, it is anger. Bwana wetu apewe sifa. Ni hasira. Hasira ndiyo ilisuilia asiingie. Ukiangalia hata katika maisha ya watu, kuna mtu ambaye alikuwa na destiny kubwa, amesoma, ni profesa, lakini kwa ajili ya hasira alimalizia akiozea kwa jela. Alikasirika, akafanya jambo, na alikuwa na every opportunities, lakini kwa ajili ya hasira akafanya jambo kwa hasira, anaozea kwa jela. Ile mlima wake aliyokuwa nauona, ile baraka alizokuwa naziona ziliondolewa juu yake na hii giant ambayo inaitwa Aga. Praise the Lord. Siku ya leo ningetaka niongee kidogo nawe juu ya this giant ambayo inaweza zuilia watu wengi warithi zile milima yao, your Hebron, because it is ahead of you. Praise the Lord. Lakini usipoishinda, ukiangalia kwenye kitabu cha Numbers kidogo, nianzie pale Numbers mlango wake wa 20, Hesabu 20 mstari wake wa 11 inasema hivi: Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamukuniamini mimi, ila kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamutaigiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji hayo ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Praise the Lord. So tunapoangalia hili neno, ni wakati wana wa Israeli walikuwa katika njia ya kwenda katika in the promised land, lakini kukafika mahali kukawa na kiu, na kukiwa na kiu wakaanza kumlilia Mungu, Moses, tunataka maji, tunataka maji. Naye Musa akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, watu hao wananiambia uwapee maji. Mungu akamwambia, enda, kuna mwamba pale, nenda uinenee, uiambie ikupee, impee maji. Praise the Lord. Lakini yeye alipofika pale kwa ajili ya unaweza wengine tuko kazini, wengine ni mama uko na watoto. Praise the Lord. Nasikia huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, ndio hiyo redio inapiga makelele, ndio hiyo nayo paka hapa inalia makelele mengi mpaka unachanganyikiwa. So Moses, hata ng'ombe zilikuwa najua wakati watu wanalia maji, ndio hizo ng'ombe, ndio hizo kondoo zinalia. Akajawa na hasira. Praise the Lord. Na badala aunenee mwamba, hasira ilimzuilia, ilisababisha asitende kile alichokuwa anafaa kukifanya. Praise the Lord. Na katika maisha ya mtu hakuna mtu ambaye hana hasira. Na ndiposa ukiangalia katika maandiko, mahali kwingine Mungu, hata Mungu alipokuwa anaongea na wana wa Israeli, na wakina Paulo alipokuwa wakati mwingine akiongea, naambia kwamba kasirikeni, lakini hiyo hasira isitende dhambi. Praise the Lord. Kasirika, kwa sababu mwanadamu ako na hasira, hata Mungu si ana hasira, lakini hasira yake is a holy anger.
Hata siku moja Yesu alionyesha hasira alipoingia katika hekalu, akakuta watu wanauza, aliwachapa na viboko na akamwaga vitu, na akasema ya kwamba hasira ya nyumba ya Baba ndio itakaonila. Alikuwa na hasira ya nyumba ya Mungu. So kwa mwanadamu kuna hasira, lakini usipojua njia na how to mentor hasira yako na kuattack that your anger, praise the Lord, hautaingia. Utaiona your promised land, your mountain, lakini hautaingia. Praise the Lord. Na ndiposa nikaangalia, ukiangalia kwenye kitabu, I think ni Ephesians chapter 4, 4, 6, 26, inasema be angry and do not sin. Kasirika, Bwana wetu apewe sifa, lakini usifanye dhambi. Unajua kuna watu ambao baraka zao ziko mbele zao, lakini unapokasirika na unapotenda dhambi, Bwana wetu apewe sifa. Unajua wakati mwingine unakuta ya kwamba tunajaribiwa, unakuta ya kwamba unajaribiwa na hasira. Kuna mtu anaweza ongea vibaya juu yako. I remember there was a time mzee mmoja nilimfanyia kazi, halafu nilipoenda kumdai kaniambia nimemuibia, halafu akaja kwetu nyumbani na before the eyes of my father akanishika koo anipige. Nikakasirika. Unajua wakati mwingine ukikasirika unaonaga yule mtu ambaye amekukosea ni kama karatasi. Nilikuwa naona kana kwamba nimeshikwa na karatasi. Hasira ilifanya mpaka ninasikia niko na kigufu kingine sio cha kawaida. Bwana wetu apewe sifa. My dad akagojea nitende tendo, but that time nilikuwa nimeokoka. So kwa ajili ya hasira na ninasikia kuna sauti inaniambia fanya kitendo. Baba yako ajui ya kwamba ako na wanaume katika nyumba. Nikasikia kile naweza fanya ni kulia. So baba naye akanitukana, kaniambia we uhana mundu muka, we ni kama mama, kwa sababu aligojea nidhihirishe I am a man. Bwana wetu apewe sifa. Sikufanya dhambi, lakini nilikuwa nasikia I am tempted kufanya kitu. Praise the Lord. So Biblia inasema ya kwamba be angry. Ili okay, unajua when you are angry, unajua watu wengine tunakasirika, unafanya jambo alafu unaanza kuregret. Haujui the effect ya that hasira kile ambacho imefanya. Praise the Lord. Kuna effect inaweza kukufungia milango milele. Hiyo hasira, unapotenda dhambi kupitia hasira, inaweza kukufungia milango milele. Kama mtumishi wa Mungu ambaye tunamsoma ambaye ni Moses, ilimfungia mlango na akaambiwa kwamba ona Canaan, na akaiangalia, kaambiwa lakini hautaingia. Lakini kwa sababu ya nini? Ya hasira, ulikasirika. Praise the Lord. Nilikuwa naangalia the effect zingine za hasira na nikatazama kwenye kitabu cha Genesis chapter 34, kwa sababu hasira inaweza fanya mtu anuke hata vibaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Genesis, I think Genesis 34, sitasoma yote lakini nitajaribu kuangalia mistari kadhaa kama mstari wake wa 27 kidogo, 34:27. Biblia inasema wana wa Yakobo wakawajiria hao walio waua wakauteka. Okay, ukisoma kutoka hapo juu, I think 25 inasema ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi nduguze Dina, wakatoa kile mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakaua wanaume wote, wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, Wakamtoa Dina katika nyumba ya sehemu ya Shekemu, wakatoka. Praise the Lord. Ukisoma hapo chini, I think ni verse 30, inasema Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi, mumenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani, Waperezi na Waperezi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, hawa watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Mstari huo wa mwingine unasema, nao wakasema, je, ni vyema ametenda ubu letu kama kahaba? Okay, so that five inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko. Praise the Lord. So ukiangalia katika hili andiko kuna these two sons za Jacob, na hata ukisoma kwenye wakati Yakobo alipokuwa anamalizia unabii wake kwa watoto wake, kwa Levi na Simeon, alisema, aliongea juu ya hasira zao, na akasema ya kwamba mimi sitakusanyika nanyi katika hasira zenu. Praise the Lord. Na akawaambia kwamba kwa hasira yenu mlikatakata ng'ombe miguu, kwa hasira zenu mliua watu. Bwana wetu apewe sifa. So Jacob anasema hapa ya kwamba kupitia hiyo hasira mmefanya mimi ninuke vibaya. Bwana wetu apewe sifa. Juzi nilikuwa nikiangalia certain family huko kwetu, na sijui kijana alifanywa nini na baba yake na mama yake, akashukua paga akamkata, I think ni shoka, akamuua. Lakini ukiangalia kile ambacho kilisababisha amuue, it is ni hasira tu. Praise the Lord. Hasira, na hiyo hasira aliyo, unajua alipouana akatoroka, lakini baada ya mamake kuzikwa the second day, watu wakamuona akitembea akitelela telela on one of our city, katauni ya kwetu. Watu walipomuona wakamkibiria, akawa kuni, akachomwa, akaleta kuni wakamchoma. Unaona ya kwamba kijana ambaye alikuwa na great destiny, juu ya hasira hata destiny yake imekatishwa. Praise the Lord. Ningetaka nikuelezee siku ya leo, kama kuna roho ambayo tunastahili kudili nayo na shetani huwa anaitumia, ni hii roho ya hasira. Praise the Lord. Kitu moja ambacho nilikuwa nikiangalia wakati tunapoangalia juu ya hasira, hasira huwa inaambukizwa, inaambukizanwa. Marakara ni magwatana yanaweza ambukizanwa. So kama unataka that giant isikuzuilie, ni vizuri kuangalia hasira mtu huambukiza, watu huambukizana. Ukisoma kwenye kitabu cha Proverbs 22 verse 24 inasema hivi, nikijaribu kuelekeza kumalizia. Mithali 22 mstari wake wa 24 inasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Ndugathondeke urata na mundu murakari. Praise the Lord. Usifanye urafiki na mtu ambaye ana hasira, maana hasira huambukizanwa. Mnaweza kaa na mtu ambaye ako na hasira alafu unashindwa na mimi sikuwa hivi, kwa nini hii imeanza kunitembelea? Praise the Lord. Kwa sababu hasira mtu wa hasira na watu ambao hawajakuwa na hasira, mtu huelewa wakati hasira imeanza kumtembelea. Sababu hasira ili ikushukie, unaweza kuta hata ukiwa peke yako na unakasirika. Praise the Lord. Hasira sio tu ukasirishwe na mtu. Unaweza kuwa kwa nyumba na ukute na uko peke yako na paka, halafu mtu akiingia na kuta unapiga vikombe, paka mateke. Ni hasira. Kuna the spirit, kuna hii roho ya hasira. Na Mungu anasema ya kwamba usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Kila mtu anakuaga na hasira, lakini wakati mwingine ni vizuri kupima huyu ambaye tunatembea naye hasira yake iko kiasi gani, arakaraga nginya ha. Ukiona ako na hasira nyingi, usiwe rafiki yake. Mwathani arogocwo. Ukitambua ya kwamba mimi niko na hasira nyingi, wacha tuwe tunasalimiana, usinifanye rafiki wako, kwa sababu ukinifanya rafiki yako nitakuambukisha. Ukiangalia hao wana wawili ambao tumesoma kwenye kitabu cha Genesis 34, Levi ndiye alikuwa na hasira, ilikuwa ni kama hasira ya kuzaliwa, lakini Simon aliambukizwa. Mwathani arogocwo. Walitembea akaambukizwa, na ndiposa kwa sababu hasira wakati mwingine haitaki kufanya kazi peke yake, inatakaga company. Bwana wetu apewe sifa, kwa sababu the more mumeunganika, the more itakuwa na effect kubwa. So Biblia inatuambia kwamba usifanye urafiki na mtu mwenye hasira, wala usienende na mtu wa ghadhabu. Mang'urika. Ghadhabu ni mtoto, ni aina moja ya hasira. Mang'urika. Praise the Lord. Kikuyu tunaitaga mang'urika. Na ndugatwaranage na andũ arĩa mang'urikaga. Praise the Lord. Na watu ambao wanang'urika. Sijui inaweza, okay, hii jina ya Kiswahili ghadhabu sisikie kana kwamba iko na nguvu kama ile yangu ya Kikuyu mang'urika. Praise the Lord. Ghadhabu, juzi tumekuwa na, nilikuwa nikia, I think ni jana, nilikuwa na watch TV na kukawa na msichana mmoja ambaye, okay, last time kukaja msichana ambaye alijiteketeza, na akaulizwa kwa nini umejiteketeza? Akasema ya kwamba ni ile hasira. So unakuta ya kwamba hasira imemjia na ile ndio inaitagwa ghadhabu, mang'urika. Praise the Lord. Yani sio, ni zaidi ya hasira, mang'urika, ghadhabu ikafanya mpaka ende atafute mafuta Petro, akajimwagia, akajiasha kiberiti, akateketea. Praise the Lord. Ni ghadhabu. Praise the Lord. Mwingine naye jana akaja, nikamsikiza akiongea, akaulizwa sasa, okay, akasema wacha nikwambie mambo ambayo nimewahi yamekuwa yakinisumbua. Kaulizwa niambie. Akasema nimekuwa sio mara moja au mara mbili nimejaribu kujiua, nimekunywa dawa, nimejiweka kitanzi. Akaulizwa kwa nini? Akasema ni hasira. Praise the Lord. Alafu akasema usi unaona hizi alama? Akasema hizi alama nimejikatakata nikitaka kujiua. Amepitia uchungu, lakini ghadhabu ndio imesababisha hayo. Praise the Lord. Kuna mlima wako, ukiwa na hasira hautakuwa na uwezo wa kuupossess. Praise the Lord. Naongea na watu hapa, wengine wamekuwa wanahitaji deliverance kwa ajili ya hasira. Mwathani arogocwo. Wengine wanakasirika nginya makainainaga. Sijui kama ni wewe unakasirikaga wakati mwingine mpaka unatetemeka. Wengine wanakasirika mpaka wanatapika. Mwathani arogocwo. Kama uko hapa, tusipokufanyia deliverance, that giant ikutoke, hautarithi mlima wako. Bwana wetu apewe sifa. Hautaurithi. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba do not make friendship. Na ukisoma 24, 2015, 18 inasema hivi, ikiongea juu ya hasira, mlango wa 15 verse 18 inasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali aliye mwepesi wa hasira hutulisha mashindano. Praise the Lord. Inasema a hot tempered man stir up strife. Mtu wa hasira, a hot tempered. So Ukiwa when you be utakapoweza kudeal with your temper, na hasira zako, utakuta ya kwamba kuna mioto mingi utakaozima. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ukiwa mtu wa hot temper, utaendelea kuwakisha mioto. Hivyo ni kusema ya kwamba utatoka, okay, mtu wa hot temper inamaanisha ya kwamba unatoka from one glory of anger to another, unaendelea. Wakati utakapojigundua utakuwa umefanya mambo mengi. Praise the Lord. There was a son, one of my brother, my friend. Siku moja tukawa naye na tulikuwa vijana. Kumbe alikuwa na hiyo roho ya hasira. So siku moja tulipotoka kwa vijana youth, hatukuandamana na yeye, lakini vile unasikiaga ni kama huyu mtu hamushikamani. So tukatoka vijana, kulikuwa usiku, nikaenda mimi kwangu. So akanifuata. Alipoingia akaniambia, niambie kwa nini umenitenga. So mimi kwa maneno yangu nikamwambia, si utafuta uhusiano na Mungu, yawezekana ni Mungu amekutenga, amekunyima uhusiano. Nilipomwambia hivyo, alikuwa mtu wa hot temper, akanirukia hivyo tu. Saa hii hapa niko na kilema kikubwa. Aliniuma. Nilikuwa napika nyama, akapiga stofu teke, nikapiga mayowe, nyumba ikajaa moto, watu wakaja kuanza kuzima moto. Alipotoka nje akachukua kijiwe kikubwa. Bwana wetu apewe sifa. Ni Mungu alinihurumia. Ni mtu wa hot temper, inaongezeka, inazuilia mtu arithi baraka zake. Praise the Lord. Na ndiposa ukiangalia kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake wa 5 inasema, but now you must put them all away. Paulo anaambia wa kanisa la Wakolosai, anawaambia lazima mjue kuweka kila kitu nje, na anaanzia kile ambacho mtaweka nje, wekeni anger, wrath, malice, slander. Praise the Lord. Anawaambia kwamba ondoeni hasira, ondoeni hiyo mang'ulika, wrath ndani yenu. Kile ambacho ningetaka kusema, kuna milima Mungu anataka tuirithi, lakini ndugu na dada, unapokosewa unatenda nini? Bwana wetu apewe sifa. Unajua kuna watu ambao lakini hawako siku ya leo, ameokoka lakini akikasirishwa gutire kiugo atangiuga thĩ ona igũrũ, hakuna neno, anaweza kukutukana kila maneno. Huyo mtu hata kana kwamba ataiona ahadi yake hataipokea. Praise the Lord. Siku ya leo ningetaka nikutie moyo. Let us deal with our angers. Let us tackle that giant ambayo inaitwa anger. Mtu hujua, huwa anajijua. Praise the Lord. Watu wengi ambao wanafuatwa na spirit of rejection wanakuaga na hasira. Praise the Lord. Watu wengine ambao wamewahi kosewa sana huwa na hasira nyingi. Know how to deal with it. Na kama kuna mlango uliofunguliwa ndani yako ya hasira, it is our high time siku ya leo na mwezi huu, kwa sababu Mungu anatuongelesha, kwa sababu mwezi wa 10 na 11 mpaka Disemba, it is our month of harvest. Praise the Lord. Na sio kwa mtu mmoja, kwetu kama kanisa we are going to harvest. Lakini hiyo aga itakuzuilia. Wengine ulikasirika ukafunga milango yako. Bwana wetu apewe sifa. Si unakutaga hata mtu mwingine na mtu hana ubaya, unamwambia kitu maybe ni kwa biashara, unamwambia sitakupea hii, si jaribu uende ukuje na pesa. Unakasirika, unamwambia ureciria no hakui ingĩoya indo.
Unafuga mlango juu ya hasira. Wengine tumejifugia milango. But the day of today, every demon of anger haitakuwa na uwezo tena kututawala. Imezuilia watu wengi, imefanya hata watu wengine wamekuwa wagonjwa. Praise the Lord. Ni hasira. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 7 mstari wake wa 9 unasema, nasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Praise the Lord. Usifanye haraka kufanya nini? Kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Ni tondu marakara maikaraga ngoro-inĩ, maikaraga ithũri-inĩ cia irimũ. Ndũkahiũhage kũrakara. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ marakara, ndũkahiũhe kũrakara ngoro-inĩ yaku, nĩ tondũ marakara maikaraga ngoro-inĩ cia irimũ. Praise the Lord. Marakara, hasira hukaa katika vifuani mwa wapumbavu. Bwana wetu apewe sifa. So it is my prayer today, tuishinde roho ya hasira. Na ukiishinda roho ya hasira, ndugu na dada, utaenda mbali, utapokea kile ambacho Mungu amewahi ongea kukuhusu wewe. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa ninaangalia certain sister nikimalizia. Devil worshippers walimtafuta kwa njia zote wamuue, kwa sababu aliharibu kazi zao sana, lakini hawakupata njia. Walimjaribu kwa kila njia, lakini ile mlango wa mwisho waliotumia ni mlango wa hasira. So siku moja akiwa msichana anatembea kwa njia, akakutana na kijana, akasalimiwa, akamsalimia, alafu akaambiwa maneno, akamwambia mimi nimeokoka. Yule kijana akamfuatilia maneno, akamwambia mnajifanyaga aje na wewe ni kahaba? Maneno magumu. Yule msichana akamwambia, siku ya leo utajua mimi sio kahaba na utajua mimi ni nani. The demon ya hasira ikaingishwa ndani yake, akakasirika, wakapigana. Alipomaliza kupigana, alipokuwa anatoka pale, akakutana na gari, akagongwa, akakufa. Akakufa asina woman girl aliyekuwa amejua kujilinda. Ni ombi letu, shetani huwa anajua the power of anger. Praise the Lord. Nguvu za hasira. Na mtu akikasirika that moment, ukutane na kitu ukufe, inakuwaga direct hell. Praise the Lord. Let us be able to manage, to guide, to overcome this giant, na tutapokea baraka zetu. Bwana wetu ambariki sana na Mungu amtende mema. Ningetaka tu kwa dakika moja, you may speak to your God. Najua siku ya leo kuna mtu nimenenea, hata kana kwamba unaweza sikia kwamba hiyo haikuwa yangu, lakini ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu ananiambia kuna nafsi, kwa sababu ya zile baraka ameweka mbele zako, na huwa unawindwa na roho ya hasira. Siku ya leo amekunenea hayo ili uweze kushinda hiyo roho, uingie katika miliki zako. Praise the Lord. Uingie katika hiyo miliki. Wengine hasira zetu ni za kiukoo kama ya Moses. Moses kile kilichokuzuilia alikuwa wa kabila la Levi. Levi ndio walikatakata ng'ombe miguu. Hao Levi ndio waliua watu wa kabila mzima.
Wakafanya babaye waseme ya kwamba nimenuka vibaya. Praise the Lord. Danuga uru. Mpaka Mungu akamwambia toka hapa, enda kwingine, kwa sababu hiyo hasira, kazi iliyofanya imekufanya unuke vibaya katikati ya watu hawa. Praise the Lord. Mungu akamwambia toka hapa, enda Betheli ukae kuko. Ondoka hapa uende Betheli kwa sababu unanuka. Na sio yeye amenuka, imesababisha watu fulani, watoto wake wafanye anuke vibaya. It is my prayer today, tumwambie Bwana, hiyo hasira huwa inawakaga ndani yangu, give me power to tame it. Praise the Lord. Nipe nguvu ya kuishinda, nipe nguvu ya kujizuilia, kwa sababu hasira zingine ni za kiukoo. Nyanya yako alikuwa nakasirika. Nilikuwa nikiangalia certain family, baba yao alikuwa ameokoka, lakini alikuwa nakasirika na ni mzee, anafanya miduru, anajiror, ni hasira tu na paga. Kijana yake naye niliona the same same tabia ya baba yake akiwa nayo. But the day of today ni ombi la moyo wangu tuishinde hii roho ya hasira. Praise the Lord. Na tumwambie Bwana, imetuzuilia, na kutoka siku ya leo haitanizuilia tena, haitazuilia mimi ni possess baraka zangu katika jina la Yesu. Wengine walikasirika wakatoka in their possession, possession yao ikashukuliwa na mwingine. Wengine wamekasirika wakaongea jambo likawafugia mpaka milele. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu ningetaka tumwambie Bwana, kwa sababu mimi nataka ku possess my mountain. Hii hasira ing'oe ndani yangu, hii hasira iondoe, hii hasira nishindwe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa maneno mawili matatu, let us speak to our heavenly Father.